Kiranja wa Propaganda Fide ya Kanisa Katoliki Ulimwenguni anayejihusisha na uinjilishaji wa watu, Kardinali Luis Antonio Tagle, amesema kuwa Wakristo wanaposafiri katika wakati wa mwaka wa liturujia wanapaswa kutambua tena jinsi wokovu wa Mungu unavyojidhihirisha kupitia matendo ya marafiki wa Yesu, maana wao ni mahujaji wa matumaini. Wapate tumaini kwa Yesu na neno lake wawapelekee wengine, ili sote tusafiri katika tumaini la pamoja.
Today is the third Sunday in Ordinary Time, and the Gospel narrates Jesus standing in the synagogue and reading from a scroll of Isaiah. The Spirit of the Lord is upon me, because he has anointed me to bring glad tidings to the poor.
Hapa Kardinali Luis Antonio Tagle anasema hebu tumtazame Yesu, neno aliyefanyika mwili alijifunua kwetu katika masomo ya Jumapili ya tatu ya mwaka C wa Kanisa.
He has sent me to proclaim liberty to captives and recovery of sight to the blind, to let the oppressed go free, and to proclaim a year acceptable to the Lord.
Injili ya leo inasimulia Yesu akiwa amesimama katika sinagogi na akisoma katika kitabu cha nabii Isaya. Roho ya Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema.
To his listeners, Jesus says this is fulfilled in their hearing.
Amenituma kuwatangazia wafungwa uhuru wao na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru walioonewa, kuwatangazia mwaka wa Bwana uliokubalika.
The Jubilee foretold by Isaiah has finally come. God's salvation and kingdom is at hand.
Bwana Yesu asema haya yanatimia katika kusikia kwao Jubilii iliyotabiriwa na Isaya, na hatimaye umefika wokovu wa Mungu na ufalme wake umekaribia.
And as we journey through the ordinary time, we will rediscover how God's salvation is made manifest through the speech and action of Jesus.
Tunaposafiri katika wakati wa majira ya mwaka wa kanisa, tutagundua tena jinsi wokovu wa Mungu unavyojidhihirisha kupitia matendo ya marafiki wa Yesu.
Friends, the reading is appropriate for the Jubilee year of 2025, which has just begun.
Sisi ni mahujaji wa matumaini, tupate tumaini kwa Yesu, nafsi yake na neno lake, tuwapelekee wengine ili sote tusafiri katika tumaini la pamoja.
We are pilgrims of hope. Let us find hope in Jesus, His person and His word. Let us pass on hope to others. Let us journey together in hope.
Hayo yamehubiriwa na Kardinali Tagle kupitia Web Expose Januari 26, 2025, ikiwa ni Jumapili ya tatu ya mwaka C wa liturujia ya Kanisa. Wakati Kardinali Tagle akihubiri haya hapa katika kanisa la Mtakatifu Agustino, parokia ya Mwisenge, jimbo Katoliki la Musoma nchini Tanzania, Padri Julius Ogola alisisitiza.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Tunaadhimisha Jumapili ya tatu ya mwaka C. Katika Jumapili hii ya tatu tunasikia hivi: Ezra anasoma maandiko, na ni siku ambapo wale wasomaji wanabarikiwa. Tunawaombea wasomaji kuendelea kusoma vizuri neno la Mungu kama alivyolisoma Ezra. Lakini pia tunaambiwa umuhimu wa kulisikiliza neno la Mungu.
Akihitimisha mahubiri yake, Kardinali Tagle alilipigia chapuo suala la mwaka huu wa 2025 utusaidie kuadhimisha mwaka mtakatifu wa kuponya uhusiano wetu na jumuiya zetu na Mungu. Kanisa linatualika kushiriki katika shughuli mbalimbali ambazo zinatuwezesha kuomba na kufanya upya tumaini kwa Mungu na kwa kila mmoja wetu wa mwingine. Sio wakati wa kutembelea vituo vya biashara na anasa, watu wale raha. Hapana, badala yake ni wakati wa kupata nafasi ya kufanya matendo ya ukarimu kwa watu wengine kama Yesu yeye mwenyewe alivyofanya. Tujifunze uzoefu wa mahujaji wenzetu, sisi tujifunze kuhusu hali nyingine za maisha na mitazamo. Hata hivyo, inatufundisha kitu kuhusu maisha ya imani na kusafiri kiimani maishani. Kardinali Tagle alikumbusha na hili.
During the 2024 Christmas Eve Mass, Pope Francis opened the Holy Door at St. Peter's Basilica, formally opening the Jubilee Year of Hope, which will be observed until Epiphany Sunday next year, 2026.
Hapa tena Kardinali Luis Antonio Tagle anaongeza kuwa wakati wa misa ya mkesha wa Krismasi ya mwaka wa 2024, Baba Mtakatifu Francisco alifungua mlango mtakatifu katika kanisa kuu la St.
The celebration of a Jubilee year has biblical roots. In Leviticus, we read that every 50th year, the Israelites strove to restore relationship with God, with one another, and with creation.
Peter Basilica, akifungua rasmi mwaka wa Jubilii ya matumaini ambao unaadhimishwa hadi Jumapili ya Epifania ya mwaka ujao, yaani 2026. Maadhimisho ya mwaka wa Jubilii hii ina mizizi ya kibiblia, kwa maana katika kitabu cha Mambo ya Walawi tunasoma kwamba kila baada ya miaka 50 Waisraeli walijitahidi kurudisha mahusiano ya pamoja na Mungu kwa mazoezi mbalimbali yaliyohusisha upatanisho kwa ajili ya dhambi zao, kusameheana madeni na kurudishiana ardhi iliyonyang'anywa.
Their practice involved atoning for their sins, forgiving of debts, and returning of misappropriated lands, and observing a fallow period for the fields. You will notice that in today's Gospel, Jesus also inaugurates a Jubilee in the context of Isaiah's prophecy.
Ukiangalia kipindi hiki kwa sasa utaona hilo katika siku ya leo, maana Injili ya Yesu pia inazindua Jubilii katika mazingira ya unabii wa Isaya, yeye aliyetangaza habari njema kwa maskini, uhuru kwa wafungwa na urejesho wa wagonjwa na uhuru kwa waliodhulumiwa.
He proclaimed good news to the poor, liberty to the captives, and recovery to the sick, and freedom to the oppressed. He proclaimed a year acceptable to the Lord.
Alitangaza mwaka wa kukubalika na Bwana. Katika muktadha wote huu, ndugu zangu, kiini cha Jubilii ya mwaka huu ni uongofu na ukombozi.
In both contexts, brothers and sisters, at the core of a Jubilee year is conversion and liberation, which is echoed by our modern observance.
Baba Mtakatifu Francisco ameitazama Jubilii ya mwaka wa 2025 kwa mwaka mtakatifu wenye matumaini tele.
How does Pope Francis envision the Jubilee of 2025?
Hilo linaleta matumaini mno ambalo ni tumaini letu kwa Mungu.
In the Papal Bull Spes Non Confundit, the Holy Father envisions it to become a holy year marked by the hope that does not fade, which is our hope in God.
Kwa hakika katika kanisa la Mtakatifu Agustino parokia Mwisinge jimbo Katoliki la Musoma, mara baada ya mahubiri ya Padre Ogola, dazani mbili ya wasomaji masomo walisoma majina yao mmoja baada ya mwingine, walisimama jirani na altare na kupata baraka za kusoma masomo katika parokia hii, huku dazani mbili hizo za walei, wanaume, wanawake na vijana wachache walikuwa miongoni mwao. Misa hii iliambatana na nia na maombi matano, huku ombi la nne la ibada hii ya misa lilikuwa hili:
Tusaidie kutambua kwamba maisha bila wewe huleta hasara na kwamba maisha pamoja nawe huleta mafanikio. Ee Bwana.
Wakati haya yakiwa ndani ya kuta za makanisa, Jumapili Januari 26, 2025, nje ya ibada hii ya Dominika, hali ya hewa katika mji wa Musoma mkoani Mara nchini Tanzania kwa siku tano zilizotangulia jua lilikuwa linawaka kwa kadiri, lakini Jumamosi ya Januari 25 na Jumapili Januari 26, 2025 hali ya hewa ikabadilikia angani na kuwa ya baridi, wingu angani, ardhi ikiwa kavu huku ikinung'unika bila ya kutoa machozi, kimya kimya ikiubeba ububu, lakini ikitamani kulowanishwa na mvua kutoka angani. Pengine kama ardhi ya mji wa Musoma ingekuwa na mikono, basi ingeweza kufunga safari na kuinyosha mikono yake na kuiloweka katika maji kutoka ziwa Victoria lililopo jirani na kuimwagilia ili kusaidia mimea iliyopo katika tumbo lake kumea vizuri. Cha kusikitisha, ardhi ya mji wa Musoma haijapewa haki hiyo na Mwenyezi Mungu. Kutoka hapa Musoma mkoani Mara nchini Tanzania, mimi ni Adelardus Makwega.
Maagizo ya Bwana ni ya adili, humfurahisha moyo. Amri ya Bwana ni safi, huyatia macho nuru. Kichwa cha Bwana ni kitakatifu, kinadumu milele. Hukumu za Bwana ni kweli, zina haki kabisa. Matendo ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, Ee Bwana mwamba wangu na Mwokozi wangu.